Kwenye risala Kubwa Kuliko, ambapo muda huu Kubwa Kuliko unafahamu jana tulitambulisha hapa na unafahamu wiki hii tunakwenda nao mpaka siku ya Ijumaa kuweza kufahamu ni kwa namna gani undani wake na kwa vipi. Kubwa Kuliko wiki hii ni kuhusiana na mabanda umiza haya, na nikizungumza mabanda umiza naweza kawa pia kwako inaweza kawa ni geni, lakini mabanda umiza haya ndio tunakwenda kutazama maybe filamu, watoto wanakwenda kutazama movie, kubani movie, kupokea vitu mbalimbali. Haya ndio mabanda umiza. Unalipia, unapata huduma ya labda kutazama filamu, labda unapata huduma ya kuchukua kuangalia movies, filamu mbalimbali, na hata pengine pia imekuwa ikichangia kwa mambo mengi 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 sana. Sasa moja kubwa ambalo tunalizungumza wiki hii, kero kubwa sana, mabanda umiza haya yamekuwa yakitajwa kwamba ndio chanzo cha ukatili kwa watoto. Umekuta watoto mara kadhaa pia hawakwendi hata shule, yani unawakuta wako kwenye mabanda umiza, wanaangalia filamu, wengine unakuta hata wanaangalia picha chafu ambazo sio za kimaadili kutokana na mabanda hayo umiza. Sasa imekuwa ikitaja mara kadhaa pia yakiwa yanachangia sana ukatili kwa watoto. Sasa tuko na mkurugenzi wa LLCF Madam Lilian Camillus atatuambia pia mabanda umiza kwa namna gani yanachangia kwa upande wako wewe, kwa view yako, kwa sababu imekuwa kero hii ni kubwa sana. Tumeletewa kama kawaida yetu kupitia Kubwa Kuliko, tunaletewa na kuna namna moja ama nyingine tunakuwa tunaenda nalo mpaka Ijumaa kuona kuzungumza na viongozi mbalimbali, na wenyewe wanaweza katoa pia kwao kuhusiana na hili ambalo sisi tunalijadili hapa ndani ya Kubwa Kuliko wiki hii. Madam, karibu.
Asante. Kwa upande wa mabanda umiza ni kweli, kwanza tunaishukuru serikali sana kwa sababu kwa asilimia kubwa sasa hivi mabanda mengi yamefungwa, lakini hapo awali hali ilikuwa si nzuri sana, kwa sababu ilikuwa karibu kila mtaa kuna hili banda, na lengo la yale mabanda ilikuwa ni kuonyesha labda baadhi ya picha au baadhi ya miziki, yani entertainment fun. Lakini baadaye vitu vilikwenda vikabadilika, mle ndani kukawa kunaonyeshwa mpaka picha ambazo si stahiki.
Ndio.
Lakini sasa ubaya zaidi ni kwamba haya mabanda hayaangalii. Mwanzoni ilikuwa wanaingia watoto wanachanganyika na wakubwa. Baadaye ikaonekana kwamba wanatakiwa watoto chini ya nini wamezidi miaka 18 kuendelea ndio waweze kuingia. Lakini kwa ukweli kabisa ukiwa huku mtaani utagundua kwamba watoto wengi wanaoingia kwenye yale mabanda ni wadogo.
Yeah.
Yaani wako chini ya hiyo miaka 18.
Ya 18, yes.
Na yule mwenye banda anachoangalia ni fedha imeingia.
Ndio, ndio.
Analipisha kiingilio, watu wanaenda kuangalia. Lakini ni picha gani inapendwa au ni muziki gani utaangaliwa mle ndani, sasa hiyo itakuja baadaye.
Mm. Mm.
Na ikaja ikagundulika kwamba ni sehemu ambayo kunafanyika uovu mwingi sana. Mle ndani watu wakiwa wanaangalia zile movie, wengine wanakunywa pombe, wengine wanafanya matendo maovu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wale watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanaona, na hakuna athari ambayo inawapata watoto kama kuona. Mtoto anapoona kitu anajifunza kwa uharaka zaidi kuliko njia nyingine yoyote. Yaani ndio maana unaambiwa kwamba mtu wa kwanza katika kumjenga mtoto ni yule mzazi ambaye yuko naye karibu, kwa sababu mtoto anamwamini na anaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama yuko pale na anaona kwamba mzazi wake anafanya hivi, wakiwa mle ndani kuna watu wakubwa wanakunywa pombe, wanaongea lugha ambazo si sawa, zile picha wanazishangilia. Inapofika kwenye matendo maovu kunakuwa kuna uhamasishaji fulani.
Mm.
Alafu kuna zile nyingine wameenda mbali zaidi, wanatafsiri bana bana, wanatafsiri kutoka kwenye ile lugha halisi kuja kwenye Kiswahili.
Mm. Sahihi, sahihi. Shakufahamu. Yeah.
Nyingine ni za uongo, wanachokiongea kule na kinachoonyeshwa ni tofauti.
Mm. Hakihusiani, yeah. Hata ukiangalia zile subtitle ambazo zinaandikwa pale unakuta muda mwingine ni tofauti, yeah.
Kinachotokea pale ni tofauti na anachokitafsiri.
Sahihi.
Lakini mtoto anakuwa anaipokea ile na anaona kabisa kwamba ile ndio. Na wale wanafanya wanachagiza. Kwa hiyo unakuta anachokiongea pale ni uchagizaji tu kwamba ile eneo, yani filamu ile ionekane kwamba iko vile, lakini kiuhalisia haiko vile. Na ushabiki sasa ule wa yale maeneo ambayo ndio pendwa.
Mm.
Unakuta mtu mzima ana stress zake, amekwenda pale kwa ajili ya kuondoa stress. Je, yule mtoto anakwenda pale kufanya nini? Anajifunza nini katika zile banda? Ndipo sasa serikali ikaja na mpango mkakati mwingine wa kupita na kuyafungia haya mabanda.
Mabanda.
Kama utaangalia sasa hivi sio hayapo tena mengi sana. Na hata yale ambayo yapo kwa, yani yanakwenda kwa kuangaliwa sana.
Alafu na wengine wanajificha sana.
Hata hizi vituo vya betting utakuta paliibuka wimbi la vijana ambao hawahitaji kazi, hawataki kufanya kitu chochote, wako kwa ajili ya kubeti.
Mm. Ndio.
Akiamka asubuhi, simu yake, bando lake, anaingia kwenye sehemu ya kubeti.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni asubuhi, mchana na jioni, akili iko hivyo. Ule mtoto anaenda anaharibika taratibu. Tuna kizazi ambacho kinaamini ukibeti maisha Yamebadilika.
Yeah. Tuko na madam ya na tupo ndani ya Kubwa Kuliko kwa wakati huu tukiangalia masuala mazima ya vibanda umiza kuonekana kuwa ni miongoni mwa sababu ama vyanzo vya ukatili kwa watoto, na madam amezungumza kwa nafasi yake yeye, na hii ni time ya kwenda kuwasikiliza maswahiba wetu kule mtaani, Yusuf Saidi Mramba mara baada ya jana kuzungumza na wengine, na kadhalika tumsikie na huyu wa leo ambaye yeye anatoa maoni yake kwa namna gani juu ya hili ambayo tupo nalo ndani ya wiki hii kupitia Kubwa Kuliko ya Morning Kiss na Kiss FM.
Vibanda umiza vinatajwa ni chanzo cha ukatili kwa watoto. Kero hii kama mwananchi inaweza kusema yes, inaweza kuwa ni ukatili mkubwa sana ambao wanafanyiwa watoto bila wao kujua ni ukatili, ama wao wanaofanya bila kufahamu kwamba ni ukatili kwa watoto. Kivipi? Unaweza ukakuta mtoto amejiandaa anaenda shuleni au ametoka shuleni. Tuongelee wakati anaenda shuleni. Anaenda shuleni, anapita, anakuta labda ni anakuta labda ni movie inaonyeshwa ambayo anaipenda sana, au watu wana ban movies ambazo pengine anakuwa excited kuziona hizo movie. Anapokuwa yupo barabarani au anapokuwa njiani kuelekea shuleni na mpaka anapofika shuleni, akili yake inakuwa inawaza kile kitu ambacho amekiona. So anafika darasani anashindwa kuconcentrate kwenye masomo yake ambayo anatakiwa kuconcentrate. Kwa hiyo anakuwa anawaza kile kitu ambacho amekiona kwa kile kibanda. Lakini pia I don't think kama tunaweza tukailaumu sana hivi vibanda umiza, lakini pia wazazi kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakakaa na watoto wao wakawaambia ama wakawafundisha umuhimu wa watoto wao kuconcentrate darasani na wakaachana na vitu vingine. Tunaweza tukasema ni vibanda umiza, lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati. Kwa hiyo mzazi ni jukumu lake kukaa na mtoto wake, kukaa na mwanafunzi, kukaa na mtoto wake, kumwambia ni kitu gani anapaswa kufanya hasa kwenye masomo yake. Achane na hivi vitu ambavyo vipo barabarani, vipo njiani, aconcentrate kwenye masomo yake. Kwa hiyo elimu ikianzia nyumbani, sidhani kama hivi vitu vinaweza vikamsumbua akili yake, kwa sababu tayari anakuwa yupo na elimu ya kutosha kutoka nyumbani na anakuwa ameelewa zaidi. Asante sana.
Mmemsikiliza hapo mwananchi akizungumza kwa undani sana kuhusiana na Kubwa Kuliko wiki hii, na ndivyo ambavyo limekaa na tutaenda nalo mpaka siku ya Ijumaa kuweza kufahamu ni kwa namna gani limekuwa, na viongozi mbalimbali utawasikiliza hapa kuhusiana na hili, wenyekiti wa serikali za mitaa watasikika hapa, lakini pia viongozi mbalimbali.
Yes. Naam. Naam.
Madam, ulimwacha na swali hapa kuhusiana na mabaraza eh?
Yeah, nilimwacha na swali ambapo ukiangalia sheria namba 21 ya mtoto ya mwaka 2009 kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuorodheshwa mule, nafasi ya mzazi katika masuala mazima ya malezi na hata jamii kwa ujumla. Lakini kumekuwa kuna vitendo vya uvunjifu wa sheria hii na kupelekea yani vitu vingi sana kutokea kwa mtoto. Na pengine nikataka kufahamu sasa, wapo watu ambao wanavishuhudia vitu hivi vinatokea, aidha mtu kapita katika jamii, na kuna mwingine unakuta anaacha kwa sababu si mzazi mwenyewe bwana. Wapo hata watoto wengine ambao wanashuhudia vitu kama hivi. Pengine watu wanasema ripoti sehemu fulani, ukiona kitendo hiki kinatokea, pengine kwa namna gani huyu anaweza akaweza kutoa taarifa.
Asante. Kwanza tuanze kwa watoto wenyewe.
Yes.
Watoto kwa ukatili wa aina yoyote ile wanapashwa kufikisha hizi taarifa kwanza kuanzia ngazi ya familia, kama ni ukatili ambao uko nje ya familia.
Yes. Nje ya familia.
Lakini ikiwa huyu mtoto anatendewa ukatili ndani ya ile familia, kuna namba maalum ambayo iko kwa ajili ya kuzuia ukatili ambayo ni 116.
Yeah. 1 6, yes.
Ile ni special kabisa kwa ajili ya mtoto yoyote Tanzania ya kuweza kuripoti ule ukatili.
Yeah. Mm.
Sasa namna gani itakuja swali kwamba sina simu, ni mtoto mdogo, haruhusiwi.
Ndio. Yes, yes.
Lakini pia tunajaribu kuwalisha na kuwashibisha kwamba hii ni namba, kama vile tunavyosema ukiwa na tatizo piga 99. Kwa hiyo mtoto akue akiwa anajua ile 116 ni namba yake yeye ya kujitetea popote pale anapokuwa na atasikilizwa.
Mm. 6. Yeah. Yeah. Mm.
Lakini pia kwa upande wa kijamii sasa, inapokuja kwamba hili jambo tunaliona liko mtaani kwetu, kama ni mama anamfanyia mtoto wake ukatili au kama ni baba anamfanyia mama ukatili, tunaanzia kwanza ngazi za chini kabisa.
Mm. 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 Naam.
Hapa mtaani kuna wale wajumbe wa nyumba, sasa hivi wanaitwa 50, zamani ilikuwa ni nyumba 10 10.
10. 6, okay. Nyumba 10, yeah, yeah.
Wale wajumbe watapata hii taarifa, wajumbe watatoa barua ambayo itakupeleka serikali za mtaa.
Mm. Mm.
Serikali ya mtaa watakupa mtu wa ustawi wa jamii, afisa wa ustawi wa jamii kata.
Mm. Okay.
Sasa hivi wale maafisa wamesogezwa kabisa katika kila kata zetu.
Yeah, katika kata, yes, kuna maofisi yao.
Kwa hiyo taarifa yoyote ambayo wewe kama umeiona mtoto anafanyiwa au ni mzazi anafanyiwa, baba anamfanyia mama au mama anamfanyia, si lazima uonekane au ujulikane wewe umeenda kuripoti.
Mm.
Lakini unapokwenda pale utatoa taarifa, utamuona afisa ustawi na utamuelezea ile tatizo lako na wao watachukua hatua.
Yes. Ndio. Mm.
Lakini pia kuna yale matendo, kwa mfano ule ukatili wa kimwili wa watu kupigana au mtu mwingine kumpiga mtu mwingine.
Mm. Mm. Kumjeruhi mwenzake, yes.
Unaweza ukatolea taarifa polisi, na si lazima wewe unayetoa taarifa ujulikane kwamba mimi nimeripoti kwamba fulani kampiga mkewe.
Yes. Mm. Ndio.
Hapana, ni kwamba mimi natoa taarifa kama raia mwema, kuna matukio yanayoendelea katika mtaa wangu, kwa hiyo polisi wao waendelee kufuatilia.
Mm. Ndio.
Lakini pia kuna vituo ambavyo sasa vinashughulika na hivi vitu, kwamba kuna watu wanafanya vituo vya kuzuia ukatili kwa upande wa mama, watoto, watu wenye ulemavu ama wanaume.
Mm. Na.
Kwa mfano kama saizi kundi kubwa ambalo halitoi sauti ni kundi la wanaume, lakini kiuhalisia ndani kuna vitu vigumu sana ambavyo wanakutana navyo.
Ndio. Mm, ya wanaume.
Na huyu dingi ambaye nyinyi mnamzungumzia ni kwamba hana pa kuongelea.
Mm. Mm.
Kwanza jamii inamchukulia kwamba ukiongea wewe ni mdhaifu.
Ndio. Ndio.
Sasa ule udhaifu umejenga mtu anaendelea kuwa na kufanyia ukatili kisaikolojia. Ile tu kwanza kujiona kwamba mimi ni baba, siwezi kwenda kusema kwamba nimepigwa na mke wangu au nimefanyiwa kitu fulani.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ile tu ni ukatili kisaikolojia. Kwa hiyo hawa watu wa ripoti. Kama si anaona kwamba sisi tuna ile kuogopa kwamba naogopa nitaanzia wapi, lakini hao maafisa ustawi ambao wako kule kwenye kata watakupa mwendelezo, watakupa njia ya kuanzia, nini ufanye, sehemu gani ambayo watakusaidia kuweza kufika.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano sisi tunafanya shirika la Lanvin Life Changing Foundation, tuko kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu ambaye hawezi kufikia zile hatua.
Mm.
Yaani ukija kwetu kama baba umenyanyasika, sisi tunachokifanya tunakulinki na hawa watu kwamba tatizo lako likoje, ni kisheria, sawa, tatizo lako ni la matibabu, tatizo lako ni la vipi.
Hatua. Mm. Ndio. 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 Mm.
Kwa hiyo tunakulinki na wale watu ili kusudi kwako hiyo iwe rahisi, sio tena ile kwamba mtu ndiye anawaza sasa nitaanza vipi, mimi nitaanziaje.
Mm. Mm.
Na wababa wengi sasa wamejikuta wanaathirika zaidi, na ndio maana unaona ukatili upande mkubwa unafanywa sana na wanaume, kwa sababu wa ile mjazilizo, accumulation ya vitu vingi alivyovibeba tangu akiwa mtoto mdogo, haruhusiwi kufa.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua hata ukiwakuta watoto wa kike na wa kiume wanacheza, wa kike akipigwa jamii inaangalia, lakini huyo wa kiume akipigwa anakuambia wewe ni mwanaume, pambana.
Mm. Ndio. Unapigwaje na huyo wewe?
Tutakuja kuendelea hapo kuhitimisha.
Sawa sawa.
Kuna namna moja ama nyingine, mzazi sasa kama baba anakuwa anazuia, anashiriki vipi kuzuia ukatili kwa mtoto baada ya habari za biashara?
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at kissfmtanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at kissfmtanzania. Kiss FM Tanzania.
Na sasa tupate taarifa mbalimbali kutoka nyanja za masoko na biashara ndani ya Morning Kiss.
Hujambo na karibu katika habari za biashara na uchumi kwa wakati huu. Jina langu ni Salim Bichuka.
Habari za biashara.
Kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 14 kimetengwa kwa mwekezaji kwa ajili ya kuhamisha gereza la kilimo la Songwe ili kupisha uchimbaji wa madini aina ya niobium ambayo yamegunduliwa katika eneo lililopo gereza hilo. Hayo yamebainishwa na mwakilishi wa kampuni ya Hill Emmanuel Kisasi katika kongamano la nishati na madini ambalo limewakutanisha pamoja na wadau wa sekta hiyo mkoani Mbeya kujadili changamoto na fursa zilizopo. Amesema tayari wameanza mazungumzo na serikali ili kuhamisha gereza hilo na kuanza shughuli za uchimbaji wa madini hayo.
Madini haya tutayachimba kwa kipindi cha zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho kuna faida kubwa ambazo zitapatikana kwa sababu mgodi huu uko karibu na gereza la Songwe. Kwa hiyo kuna zaidi ya bilioni 14 ambazo zitatumika kwa ajili ya kulihamisha gereza la Songwe ambalo itajumuisha nyumba zaidi ya 120 na gereza ambalo litakuwa na wafungwa zaidi ya 600.
Mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa magereza Adriano Mduda amesema mpango wa kuhamisha gereza hilo bado upo kwenye mazungumzo kati ya mwekezaji na serikali.
Swala liko kwenye ngazi za juu, kwa maana kwamba makao makuu ya jeshi, wizarani na wizara husika inahusika na mambo ya madini. Kwa hiyo swala kwamba gereza litahama lini bado hatujajua. Kwa hiyo ni mchakato ambao bado unaendelea.
Imeelezwa kuwa uwepo wa uvuvi haramu imepelekea kwa kiasi kikubwa Kupunguza upatikanaji wa samaki katika maeneo mbalimbali nchini, hali inayopelekea ugumu wa maisha. Kufuatia hali hiyo, wavuvi katika soko la kimataifa la Feri imeanzisha kampeni ya utoaji wa elimu juu ya uvuvi haramu ili kuondoa changamoto na kuchochea upatikanaji wa samaki. Wakizungumza na Kiss FM, wavuvi hao wamesema pamoja na mambo mengine wamekusudia kuhamasisha kukata leseni, huku upatikanaji wa samaki kwa sasa umeendelea kuwa wastani kutokana na uwepo wa upepo wa kaskasi.
Sisi kama kikundi cha wavuvi, kwa wavuvi wetu, cha kwanza tunazingatia suala zima la kisheria kwamba mvuvi haruhusiwi kuingia baharini mpaka awe amekata leseni, na leseni zinakatwa kiserikali. Mvuvi akishakamilisha vigezo hivyo vya kuwa na leseni, tayari sasa kisheria anaruhusiwa kuingia baharini. Lakini anapoingia baharini kufanya shughuli zake za uvuvi, pia kuna sehemu ambazo tunatoa maagizo kwa wavuvi wetu wasiwe na mwingiliano wa uvuvi katika maeneo hayo.
Ni upepo ni mwingi. Kwa hiyo kama upepo ni mwingi na bahari pia huwa inakuwa ina mawimbi makubwa, kwa hiyo upatikanaji wa samaki unakuwa ni mdogo zaidi. Hali ya bei huendana na samaki. Samaki huwa akiwa ni mwingi, bei itakuwa imepungua, lakini samaki akiwa ni kidogo, basi bei itakuwa iko juu.
Mei 25, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliomba idhini bunge kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 268.252 kwa mwaka 2022-2023, huku miongoni mwa vipaumbele ni pamoja na kusimamia rasilimali hizo.
Habari za biashara.
Na mwanauchumi wa taifa la Zambia Kapamba Shula ameunga mkono hoja ya rais wa China Xi Jinping kuhusu kuongeza ushirikiano na mataifa yaliyoendelea ili kukuza uchumi. Shula ametoa kauli hiyo kufuatia siku chache Rais Xi Jinping kutoa wito kwa nchi za Afrika kujikita zaidi katika kufanya mazungumzo na mataifa yenye uchumi wa juu ili kutekeleza miradi kimkakati. Amesema maendeleo ya dunia yanategemea nchi mbalimbali zikubaliane kufikia maafikiano hayo, haswa kuendana na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Tamati katika habari za biashara na uchumi kwa wakati huu. Jina langu ni Salim Bichuka.
Habari za biashara.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania.
Hivi ni vimaneno kabla ya neno.
Mwanamke kuwa katika mahusiano na mwanaume bila ya kufunga ndoa huwa ni starehe tu, lakini mwanamke anayefanya hivyo na mtu aliyefunga naye ndoa ni mapenzi. Je, unakubaliana na hilo?
Hivi ni vimaneno kabla ya neno. Mastori ya mwendo kasi. Habari zenye matukio kustaajabisha.
Yaani kiasi hata tukimwona Sheikh Ustazi tunaona kama trafiki.
Za maajabu ajabu.
Bundi napika supu fresh, ukimpata niletee.
Gari limedrop stendi, ibidi nitoke nduki yani ile.
Zote hizo utazipata katika mastori ya mwendo kasi.
Shukrani sana msikilizaji ambaye unaendelea kuwa nasi ndani ya Morning Kiss ya Kiss FM, lakini tunakukumbusha kwamba nafasi pekee ulionayo sasa hivi ni kuweza kujiachia na Morning Kiss ya Kiss FM. Kuna pesa itatoka majira ya 3:55, na wewe basi hiyo ni ya kwako wewe ambaye unatusikiliza. Ni ya kwako kivipi? Unaweza kujiachia sasa hivi kwa shilingi 1000 tu ambayo uko nayo kwenye simu, mtandao wa Vodacom na Tigo. Kama menu ya malipo pale kwenye Tigo ni nyota 150 nyota 01 alama reli, nenda lipia bili, kisha nenda namba 4 pale, weka namba ya kampuni 553 111. Baada ya hapo weka kumbukumbu namba, andika neno Kiss au namba 5577, utaweka kiasi shilingi 1000 na jina la kampuni itokea pale ni Mchezo Bomba. Utatuma na utaingia kwenye draw ya moja kwa moja kukuwezesha wewe kuondoka na shilingi 100,000. Lakini kwa Vodacom bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha chagua namba 4 tena, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 553 111, utaweka kumbukumbu namba, utaandika neno Kiss ama namba 5577. Baada ya hapo kwa kiasi ni shilingi 1000, jina la kampuni itatokea pale ni Mchezo Bomba, utaweka neno lako la siri kisha utathibitisha na utakuwa umeingia kwenye draw na moja kwa moja 3:55, 100,000 itakuja kwako wewe msikilizaji. Tuko na Madam Lilian Camillus, tuko naye hapa na tunazungumza naye kukamilisha yale ambayo tumeanza. Moja kubwa ni kuhusiana na ni kwa namna gani sasa baba kama baba ana play part ya kuzuia ukatili kwa mtoto.
Yes.
Pale mwanzo nilikwambia mwanaume ni baba, lakini pia ni mlezi.
Na sifa nyingine pia ya mwanaume ni muongoza njia.
Yeah.
Huyu dingi ni muongoza njia.
Mwongoza njia, yes.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika kwenye familia ni kwamba baba ni kiongozi. Baba anapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtoto huyu analindwa kwa namna zote. Haki ya kulindwa kwa mtoto ni ya pande zote, baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo si jukumu tu la mama kuambiwa kwamba yeye ndo kakosea au yeye kafanya kasababisha hiki na hiki kikatokea mtoto akawa hivi. Baba pia ana hilo jukumu. Na kwa nini tunasema baba ana nafasi? Ni kwa sababu akiwa kama kiongozi wa ile familia, yeye ndo anapaswa kujua mama ana sehemu gani na watoto wana sehemu gani.
Ndio.
Kwa hiyo ukatili wa aina yoyote unaofanywa pale nyumbani au kwenye ile jamii, baba anatakiwa awe mstari wa kwanza wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba anakuwa mpingaji halisi wa ule ukatili. Lakini sasa bahati mbaya ndio hii tumekuja kwamba hata familia zetu zenyewe tunaona kwa sehemu kubwa wababa nao wamekuwa washiriki wakubwa katika kufanya huu ukatili, wakianza kwanza na wake zao na wanafanya ukatili mpaka watoto wanaona.
Ukatili, yes.
Athari kubwa inatokea katika jamii wazazi wanapokorofishana, wanapogombana, wanapopigana mbele ya hawa watoto.
Ndio.
Watoto wanaathirika sana kisaikolojia, na imepelekea mpaka watoto wamekuwa katika yale makuzi ya kuona kwamba maisha ni staili hiyo.
Yes.
Yaani tumekuwa kuona kwamba ili uende sawa ni lazima upigwe, ili uweze kufanya jambo fulani ni lazima upigwe, uchapwe.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anakuwa hivyo, na baba anampiga mama mbele ya watoto, watoto wanaona.
Yeah.
Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa akijua kabisa ubaba ni kupiga, ili kumwelekeza mkeo ni kupiga.
Yeah.
Kwa hiyo kuna athari, anaweza akatoka pale akiwa mtoto mzuri sana, akaja akawa si mpigaji wa mkewe au sio mtu wa kumdharau mmewe, lakini pia anaweza akatoka akiwa ameathirika sana na kufika ile level ya kuona kwamba mwanamke ni nini, mwanamke ni wa kupiga tu.
Yeah.
Kama jinsi ambavyo tunaona kabisa mtu anakwambia mimi babangu alikuwa anampiga mamangu. Kwa hiyo na yeye ameingia kwenye ndoa akijua
Ndio.
Mm.
kabisa kwamba mwanamke ili aelewe vizuri ni kumpiga.
Lazima anyukwe.
Kwa hiyo yale mafarakano ya wazazi mbele ya mtoto, si ndio?
Ndio.
Kwa maana hiyo yanaleta athari gani kwa mtoto?
Kisaikolojia anaathirika sana, na ndio hichi kizazi ambacho tuko nacho, unaona, cha mapigano, kutumia mapanga, kutumia silaha.
Mm. Mm. Mm.
Ni ukiangalia sana ni ule uasili, mtu alikotokea, amelelewa vipi huyu baba,
Ndio.
Ndio.
amekuwa vipi huyu baba. Kuna namna ambayo mtu anaweza kajihimili yeye asifanye ugomvi, ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa, anaona jinsi unaweza tu ukaongea jambo na likaisha, mnaweza mkakaa chini mkaliongea na likaisha.
Ndio.
Lakini kama amelelewa kwenye ile history ya mzazi ni lazima ampige mzazi mwingine, basi naye anakwenda hivyo, kwa ile saikolojia yake ilishaathirika. Na kuna mwingine kabisa unamsikia hata mkiwa mnaongea anakwambia, mwanamke ni kitu gani?
Mm.
Yaani anakwambia kabisa mwanamke si lolote. Kwa hiyo kwamba yuko naye lakini si lolote. Au sasa unakuja upande wa kama ni mama anamfanyia ukatili mtoto, baba huyu ambaye yeye amelelewa kwenye mazingira ya kupigwa au kumwona mamake anapigwa, anaona ni fair kabisa mama kumwadhibu yule mtoto hata kama imepitiliza.
Mm. Naam.
Sisemi kwamba watoto wasiadhibiwe, kwa sababu hata ukisoma maandiko natakiwa umwadhibu mtoto, lakini unamwadhibu vipi?
Mm. Vipi? Yeah.
Unamwadhibu wapi? Hiyo ndio tatizo, na sheria inakataza kabisa hivi vipigo vya mtaani. Unakuta mama anampiga mtoto huku anamsindikiza na maneno mazito ile.
Au kumwita majina mabaya vile vile.
Yes, unakuta mzazi anafanya tukio kwa mtoto wake, alafu hapo hapo baadaye anakuja kuilalamikia jamii kwamba kuna mmomonyoko wa maadili.
Mm.
Maadili yamemomonyoka tangu chumbani kwake.
Ndio.
Alafu akija huku sasa anakuja kuleta mzigo kwa serikali kwamba watoto wameharibika, wanasema sijui music zimewaharibu, sijui hizo nini.
Asikii. Mm.
Lakini ukiangalia kwamba maadili yaliharibika tangu chini. Mama anaweza kaongea lugha yoyote kwa mtoto wake, na hata ukiingilia ukisema kwamba unataka labda kumrekebisha huyo mama, anaona kwamba wewe unamuingilia uhuru wake, yule ni mtoto wake.
Mm.
Lakini hawa watu wanapaswa kueleweshwa na wanapaswa pia kuelezwa kwamba hizi athari zinakwenda mbali zaidi.
Ndio.
Kizazi ambacho tuko nacho tunayoshuhudia matendo ya ukatili sasa hivi ni kizazi ambacho tulikitengeneza tangu mwanzoni na tukakipa nguvu ya kuona kwamba mwanamke si lolote, sio chochote, anaweza kufanyiwa hivi au kumiliki mtu.
Mm.
Ni kizazi ambacho mtu anakuwa akiamini kwamba mwanamke ni kama kifaa fulani anatakiwa amilikiwe, ambayo sio sawa.
Mm.
Binadamu ana haki sawa, mwanamke na mwanamume wote wana haki sawa.
Ndio. Sawa, yes.
Hakuna mtu mwenye kumiliki mtu mwingine.
Mm. Kuna ile mwanamke ni pambo la nyumbani.
Ehe, mwanamke ni kama mfuko tu. Yaani mwanamume ana uwezo akauweka sitting room, akaweka chumbani, anaweza akaweka kwenye kochi hivyo.
Ndio. Ndio.
Mm.
Mwanamke hana kitu.